Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekemea utaratibu unaofanywa na baadhi ya halmashauri kuweka vizuizi na vituo vya ukaguzi kwa kuziba barabara bila kuzingatia matumizi sahihi ya barabara na hivyo kusababisha ajali. Amesema hayo Disemba 6, 2024 jijini Arusha wakati akifungua kongamano la kimataifa la 14 la Taasisi ya Wahandisi Tanzania IET na kusisitiza kuwa wenye dhamana ya kutoa kibali cha kuweka kizuizi na vituo vya ukaguzi ni Jeshi la Polisi.
Ndugu wahandisi, kwenye eneo hili la ajali mbalimbali mmeshamsikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akielekeza jeshi la polisi kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha usalama barabarani unapewa kipaumbele. Sambamba na kusikiliza utekelezaji wa maelekezo yake, anazielekeza mamlaka za mitaa na usalama barabarani kuhakikisha kuwa vizuizi na vituo vya ukaguzi vinazingatia usalama. Eneo jingine ambalo nyie sasa haliwagusi sana, lakini wanakwaza vipimo vyenu. Nyie mnajenga barabara si ya mita 7, si mita 9, alafu anakuja mkurugenzi wa halmashauri anaweka beria, anazuia barabara, alafu anaacha tundu dogo la kupita. Polisi mnaona kizuizi hiki, baada ya kutumia barabara yote anawachia nusu wenye barabara, nusu ameweka mti. Anayemhitaji ni dereva wa lori aliyebeba mahindi kutoka halmashauri yake. Hivyo kwa nini asiache barabara wazi? Akawa anafanya timing ya lori, unalipungia mkono linasimama, unakagua linapita, barabara yetu ibaki. Ili barabara ibaki, itumike inavyopaswa. Kamanda wa jeshi la polisi upo, lichukue wewe kama ishu. Kaeni na halmashauri, vizuizi vyao barabarani vinasababisha ajali. Hakuna sababu ya halmashauri kuweka kizuizi cha kuzuia magari. Mwenye kibali hicho ni jeshi la polisi peke yake kwa ajili ya ukaguzi wa usalama, lakini mwingine yote kama ana mahitaji atapata kibali jeshi la polisi. Kama kufunga barabara wao watashauri, lakini halmashauri kuziba barabara yote, alafu umeweka watumishi wa halmashauri, analitaka lori tu lililobeba mahindi ya halmashauri yake, alafu magari mengine hayajui kama kuna kizuizi, linakatiza na gonga kizuizi, ajali. Hebu hilo nalo jeshi la polisi mkae nalo. Sisi tunajenga barabara, lakini watumiaji tunaona wanapata ajali nyingi sana. Hivyo tushajifunza kwa nini eneo hili kila siku lazima litokee ajali. Kwa nini barabara kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kunakuwa na ajali nyingi za barabarani? Tumeshawahi kujiuliza? Kama hujasikia Mdaula, basi utasikia Chalinze au Mlandizi, gari limeingia porini. Kwa nini anaanguka hapa tu? Au ndio tunaenda na zile argument za wetu, hapo kuna mbuzi mkubwa hapo amekaa pembeni anaita mabasi njoo, linaingia linamfuata. Kwa nini? Tujiulize. Ni kazi zetu za uhandisi, lakini pia zimesababisha hiyo. Kwa mimi natoa wito kwa wadau wote wanaotumia miundombinu ya uhandisi, iwe ni TANROADS, TARURA, halmashauri, ni muhimu tukafanya kazi na wahandisi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari kwa kibali cha Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Fedha, thamani ya miradi ilikuwa mradi kama ni chini ya bilioni 10, huo ni kwa ajili ya wakandarasi wazawa, lakini sasa hivi tumebadilisha hiyo kanuni. Sasa hivi thamani ya mradi ambao hauzidi bilioni 50 unaenda kwa wakandarasi wazawa, na mkandarasi wa nje hawezi kushiriki kwa sababu atakuwa hana kigezo kwa mujibu wa kanuni hiyo. Na jambo hili limeleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya ujenzi, wadau hao wakiwa ni mashahidi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumelegeza masharti ya TANROADS kwenye manunuzi. Vile vigezo vya performance security, performance guarantee vyote tumevilegeza ili kanuni hii ambayo imerekebishwa ya kutoa thamani ya mradi kutoka bilioni 10 kwenda bilioni 50 iendane na masharti rafiki chini ya TANROADS kwa wakandarasi wazawa kuweza kushiriki katika sekta ya ujenzi, na tayari hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu linafanyika. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa kuna utegemezi mkubwa sana wa consulting firms kutoka nje.
Tukianza na TECU ambayo iko chini ya TANROADS, tayari tumefanya mabadiliko miradi mingi sasa hivi ambayo sio mikubwa sana, tuseme chini ya kilomita 50, tumeona TECU inasimamia vizuri kama wale consulting firms wa nje ambao ni wazuri. TECU inasimamia kwa ubora na viwango vile vile. Kwa hiyo kazi kubwa sasa hivi TECU ndio inasimamia kwenye miradi ya barabara badala ya kutegemea utegemezi wa kampuni kutoka nje. Kadiri TECU inavyopata kazi ndivyo vijana hawa wahandisi wanapata fursa ya kuajiriwa na TECU ili kuweza kusimamia hiyo miradi ya barabara pamoja na madaraja. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na development partners, wahisani wa maendeleo. Kuna manunuzi ya miradi mikubwa, kwa sababu wao ndio wanatoa fedha, tunalazimika kutumia sheria ya manunuzi ya kwao. Kwa mfano miradi ya World Bank wana procurement guidelines zao ambazo zinatakiwa zifuatwe kwenye miradi ambayo tunapata fedha kupitia kwao. Lakini hivi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara tuko kwenye majadiliano na wafadhili wa maendeleo, World Bank tumeshakaa naye, African Development Bank pamoja na wahisani wa maendeleo wengine, ili waweze kukubaliana na sisi sheria za manunuzi tutumie sheria yetu wenyewe ili kuweza kutoa fursa zaidi kwa wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jitihada hizi tunaendelea nazo. Nitoe tu taarifa kwamba tume ambayo iko chini yako inayoangalia namna ya kujipanga katika kusimamia sekta ya ujenzi, na tume hii ambayo umeiunda baada ya ajali ya jengo lililoanguka Kariakoo, wizara tulikuwa tumeanza utaratibu wa kuandaa mapendekezo ya sheria ambayo itasimamia majenzi ya sasa building codes. Kwa hiyo chini ya uongozi wako tunaendelea na kushirikisha wadau, na bahati nzuri leo wadau upande wa ERB na CRB wako hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia taasisi hizi mbili na wadau ambao wako chini ya hizi taasisi, tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza yale ambayo utatuelekeza na tutashirikiana usiku na mchana kuhakikisha yanafanyika kwa maslahi mapana ya Watanzania.